Baba wa Taifa. Mimi nikusema ukweli, dada Maria, naweza nisamee, ni maoni yangu. Mimi naona huyu mzee sio hivyo wanapomuimba. Mimi naamini kuna vitu alikuwa na shida zaidi ya hivyo wanavyomuimba na hizi sifa wanavyompa nzuri, lakini na mbaya zilikuwa nyingi kuliko hata hizi nzuri anazopewa. Sababu hata hao nahisi waliojaribu kupambana naye mpaka kupatikana kwa uhuru, baadhi unaona wanalalamika, wakina Bibi Titi Mohamed wameishia kupata mabarabara hayo na nini, lakini mwisho wa siku unaona kabisa hata kina Bibi Titi Mohamed kwenye story unasikia kwamba nao alishataka kujaribu kumimpeach, kumfanya hivi, kumfanya nini, lakini unaona kabisa kwamba yeye hakushughulika na nchi sana zaidi ya kushughulika na chama chake kuwe na nguvu kuliko kuweka nani katiba ambayo inaweza kuja kuwasaidia raia baadaye wakapata shule, mambo ya shule, miundombinu, mambo yaani mradi tu kuweka watu wako ambao katika utayari wa jambo lolote, hata akija mtu mpumbavu, lakini unajua kabisa raia wanajielewa. Especially mfano mzuri kama mzee Mandela, hakutaka shida sana, kaingia zake kapambana makaburu, kakutana na shida, kakaa jela. Huyu mzee wetu hata mahabusu wenyewe unawaambia kakaa ya mchongo tu, lakini unaona Mandela huko kaenda kapata tabu na mahabusu na nini na nini. Mwisho wa siku unaona kakaa tu miaka 4, si minne, si mingapi. Sasa jamani, hii hapo, lakini mtu ka bwana hivi na hivi, unaona watu wanaishi kweli, wana matatizo yao, lakini sio kama ya kwetu. Kama tukisema hayo mambo ya resource au nini, sisi tunazo kama madini nini, makorokoro yote, maliasili zote tunazo, ndio hizo zinazoibiwa na kila siku, na tunamlalamikia huyu mama na wenzio waliotangulia. Sasa shida yetu sisi kubwa inakuwa ni nini? Kwamba shida kubwa ilianza huyo founder wa hilo jambo tunaopambana nalo, kwamba yeye hivi na hivi, mwisho wa siku kakaa miaka 24 hapo Magogoni, katengeneza dude ambalo linatutesa mpaka leo, tabu tu kutwa nani, tunatesana tesana tu. Mtu akiingia leo anapambana kuingia kwenye chama kuliko serikali, kwa sababu anajua akishakuwa kwenye chama kila mtu yeye kwake ni heshima. Mtu wa serikali anasikiliza tu chama. Nchimbi juzi kuzungumza tu, kila wale watu makosa hawana na chaji yoyote, mwisho wa siku tu anaambiwa atakuja kuripoti. Sasa mtu ambaye alikuwa anatishia kufanya uhaini unamwambiaje, anatoaje ruhusa ya kwenda nyumbani? Kwa unaona kabisa ni uhuni tu na ujanja ujanja ambao wa ajabu. Na tukumbuke kwamba huyu siku ndo rais wetu ashatuambia yeye ni kiziwi, chura kiziwi. Sasa mtu kama ni kiziwi, dada Maria, hatuwezi kuzungumza naye tena kwa lugha ya ukiziwi kwa sababu hatusikii. Kiziwi huwezi kumpigia kelele akakusikia. Sasa kiziwi tunamfundisha kwa matendo, kwa sababu hajasema yeye kipofu, kasema yeye ni kiziwi tu, hajasema yeye kipofu. Kwa hiyo anaona. Kwa hiyo akishatuona watu wameingia barabarani, watu wanadai hichi, kimesimama hivi, huyo ndo ataelewa. Lakini mambo nani, mambo ya soft haya kila siku hivi hivi na hivi, mwisho wa siku Damaria, hata sisi mnaweza mkituona, mtaweza mkatuona tu comment tena mkasema labda David labda akazidiwa tena kazi zake, labda David kama hivi ana jambo lake hili, David labda ana mambo yake, kumbe tayari na sisi tayari jambo hawa watu weusi tayari wenye gari jeusi washatupitia na mwisho wa siku mpaka tunakuja kutafutana, kumbe tushaoza. Ndio ndugu yangu aliyepita hapo anachangia anasema watoto wetu watakojolea makaburi yetu, usikute hata kaburi lako mtoto anaweza silione. Shida tu hawa watu washatoka kwenye utu Damaria. Hawa watu sio watu tena. Hawa watu hao polisi akina Awadhi, kamishna Awadhi ni mtu mdogo tu wa kawaida, kama kuweza kumwajibisha kama hivyo wanavyosema watu na kusema si nini na nini mambo ya family nini na nini, lakini ni mtu mdogo. Issue tukangoe mzizi, mzizi tu. Katiba mpya, katiba mpya itatuongoza bwana, hichi hakihitajiki, hiki hakihitajiki, hiki hakihitajiki. Kama hataki katiba mpya basi aondoke, afe katiba itamkuta huko kwa Kizimkazi. Yaani aondoke atupishe, sisi tutengeneze katiba mpya. Lakini ukisema eti hivi na hivi, hii kitu tutakuwa tunakaa kila siku na nini, hawa watu ishakuwa shida, kwa sababu polisi sifa wewe polisi wenyewe unaziona. Kama unasikia hapo leo skendo wa mchana kwamba Awadhi wenyewe unaambiwa form 4. Form 4 mtu anakuwa kamishna. Sio nani, sio ni kamishna. Mtu form 4, elimu ya form 4, hata kama umekaa kazini muda mrefu kweli wewe hata ni hivyo. Sasa huyu mtu unategemea nini? Na maana wao wanaofanya kuwa promotion watawasikiliza, hata ukimwambia bwana nenda kamuue huyu, nenda kafanye huyu, nenda kafanye huyu, nenda kafanye. Hatuwezi kuingizana kazini kwa favor, tunatakiwa kuingizana kazini kwa uwezo wa mtu, sio kwa ajili ya favor. Tukikaa kwa favor hivi kila siku Damaria tutaendelea kupiga kelele na kulalamika tu, hawa watu washaingia, washaamua. Hii ndio ajira yao. Yaani wewe kupotea ni ajira yao. Yaani kupotea wewe ni ajira yao. Sasa kama mtu kupotea wewe ajira yako, wewe unatakiwa na nini mwenye ajira yenyewe ndio bidhaa mwenyewe, unajitetea kwa lipi? Lipi tunachokufanya uwe salama? Kwa sababu sisi leo unashangaa fulani hayupo, kesho utasikia Mshabaha hayupo, utasikia fulani hayupo, utasikia fulani hayupo. Kama mtu anaweza kumchukua mtu ambaye alikuwa mgombea urais, anamweka gizani, watu wamdunde hapo amrudishe. Alafu no action, no nini, no nini. Katibu mkuu wa chama leo anaweza kaenda kupigwa na nini? Nchimbi anaweza akapigwa au akafanywa jambo lolote la kiundi kama alofanywa na nini? Mnyika. Hawezi kufanyiwa kwa sababu wanaona nini, wao ndio wako safe zaidi au wao ndio wako sehemu salama zaidi. Kwa hiyo leo ni shida shida kuliko maelezo. Sasa hawa watu mwisho wa siku tutawakosa kina Lissu watakufa, Tutakosa kina nani? Ah, nani ataenda kupiga kelele? Kila mtu kumbe hata ukienda kupiga kelele hamna mtu anayekaa nyuma. Akina Mandela kuna watu walikaa nyuma. Naona unaposikia hao kina Mandela wao tunataja kina Nkrumah, kuna watu waliamua kukaa nyuma yao. Kukaa nyuma wenyewe ndio sisi raia bwana, kwa nini mmemfanya hivi? Kwa nini mmefanya hivi? Lakini sisi uselfish mpaka mtu aguswe anakuja kwa Maria, Maria mimi leo nimeenda hospitali. Sisi nani, kuna mama hapa alikuwa anashangilia hapo kuhusu wache wale wabishi tu mwanae huko kakutwa tu nani uwanja wa mpira ni mama tena kwake nyumbani kuna bendera kama sio kwake karibu na nyumbani. Mwanae kakutwa nani anacheza mpira, watu wamepita ile kufungana fungana mashati. Polisi wanakamata tu, mfunga mashati wamepeleka kituoni. Naambia zamani hamna mpaka apeleke sio 50 50. Ndio hivyo hivyo. Sasa hivi analalamika. Mchana alikuwa anafurahi ila sasa hivi analalamika. Kwa hao hawana watu kusema huyu nani huyu nani, akiwa na njaa anaenda tu, si ndio shamba lake. Yaani sisi tushakuwa mazao, watu wanatuvuna tu. Sasa leo tunaacha kina Lissu. Lissu ni zawadi tu Mungu katoa kama kutupa, lakini huyu Lissu leo tumeshamsahau. Kazi tungeona kumbukumbu kama shapigwa risasi, ni risasi yote. Nimemsikia leo kwenye clip ni mama anakwambia hivi kweli polisi aseme amlenge mtu risasi 10 na ngapi apone? Huyu alikutana na wauni. Haya wauni tuletee. Hao wauni walomkosa kosa wewe bwana. Sababu unasema huyu bwana kulengwa na polisi. Polisi wetu ukikosa ukipiga risasi tatu nne kama una tunakuwajibisha. Sasa haya hao wauni tuletee. Nchi inaweza kushindwa kuwajibisha wafiraji wa kwenda kumbaka mtoto, anaweza kumwajibisha mtu kama yule bwana. Anaweza kuwajibisha wazi. Kwa hiyo hao watu tu hao wafiraji tu, mtu mrakibu msaidizi. Kwa sababu kuna connection ya bunge, bunge lenye la walafi, basi mumo wanateteana, mtu tu kashiriki kwenda kumfanyia vitu vya kiuni yule nani mwanamke mwenzie. Mpaka leo watu bado wanapita kona. Wanafanya hiki, wanafanya hiki, wanapita pita hivi, wanapita pita hivi, wanapita pita hivi. Hao watu wanaweza kutenda yake kwa yule mtu mdogo tu kama mrakibu tunashindwa kumwajibisha. Tunaweza kumwajibisha huyo nani? Hawazi. Hao watu wanatakiwa waondoke wote. Yaani akina Awadhi watabadilika automatic. Moja kwa moja tu. Sasa hao watu walikuwa wanatukingia kifua hawapo. Mfano mdogo hapa si nani Nape alipotishiwa bunduki kama tunakumbuka vizuri da Maria. Na Nape katishiwa bunduki hapa, Nape tu kurudi kwenye uwaziri yule bwana na kesi bu. Kwa nikawa anafanya nini? Si ndio muona kwamba anawakingia kifua akiwa hayupo wao matatizoni. Na mtu akishaona yeye kumbe mimi natakiwa niishi kwa sheria nisiishi kwa ajili ya kutegemea watu, basi atafanya kazi vizuri. Mtu leo anawaza kwenda jeshi la polisi sio kama akafanye service, akaservice. Anawaza akafanye madili. Watu wengi tumeingia wale vizazi vimekuwa na kansa, mtu anakwambia anafanya mipango kabisa, anauza atapata hata 100 hata milioni 2 milioni 3, aingie jeshini au aingie nani uhamiaji, pale kuna dili. Yaani mtu anaenda sio kwenda ku service, anaenda akafanye dili. Sasa tuna watumishi wa aina gani? Kama mtu mtumishi anawaza akafanye dili, sio kwenda ku service. Leo mtu anaingia ualimu baada ya kukosa shughuli nyingine ndo anaenda ualimu. Leo mtu anafanya mipango akawe polisi ili akafanye dili, sio kwa ajili akaishi kwamba akafanye service, akafanye dili la mali. Hao watu hatari. Sasa akafanye dili, ndio hizo dili. Mwisho wa siku unaenda una mali yako kutoka tu hapo, kutoka labda Shinyanga kuja kuitafuta Dar es Salaam kuja kufanya biashara yako mtihani. Au wanatakiwa kufanya service ya security, kumbe nao wapiga dili. Utaambiwa oh, alikunywa baa sehemu fulani, sio alifanya nini, kazimia. Kwa hiyo mwisho wa siku ni matatizo, matatizo, matatizo. Jeuri ya polisi ni hawa watawala. Uking'oa mzizi wa watawala na kung'oa wenyewe, kuweka katiba mpya. Katiba ambayo itakuja itafavor, yaitomlinda mtoto wa Mchimbi, haitomlinda Mchimbi, haitomlinda nani. Itakuwa mnatuambia tunanyoka tunanyoka hapa. Hiyo ndio itatusaidia. Wasije na vigezo kusema eti kijitabu, kijitabu ndio kimemsaidia kukaa hapo Magogoni. Da Maria, kama nimekula muda sana, nashukuru Mungu kwa kupata muda wa kuchangia. Nashukuru, asante.